Na taarifa ya kutamausha ambapo hatimaye miili ya Mary Mwalale pamoja na ule wa mwanawe Ndila Amos imezikwa baada ya kuhifadhiwa kwa miaka 5 katika kijiji cha Ndaluni, kaunti ndogo ya Mwingi Magharibi katika kaunti ya Kitui.
Miaka 5 iliyopita ndio walifariki. Sasa David Kituu Munyoki alikuwa amehifadhi miili hiyo ndani ya nyumba walikuwa wakiishi kwa miaka 3 tangu mwaka 2014 kwa matumaini kuwa wangefufuka baadaye. Kulingana na Munyoki, mke wake alifariki baada ya kuugua ugonjwa wa kifua kikuu, huku mwanawe akiaga dunia kufuatia matatizo wakati wa kunyonyeshwa,
Wenyeji sasa wanahisi ni afueni kwao baada ya kuzikwa kwa marehemu hao, kwani kisa cha mtu kuishi na wafu nyumbani kwake ni mwiko na ni sawa na uchawi. Kisa hiki kiliibuka mwaka 2016 baada ya wenyeji kukosa kuwaona Mary na mwanawe kwa muda mrefu.
Kifungo sikuwa nimeanza kujitayarisha.
hivyo kusababisha wasi.
Sasa wakati wa kuanza kujitayarisha kila nikaingilia. Yeye ndio alisema nimweke hapo.
Atafufuka.
Atakuja. Hajakufa yani ameenda kwa babake kuandika Biblia.
Okay.